Hello guys, hello mtazamaji. Leo ningependa kuwapa habari kwamba hii movie yetu ambayo inaendelea hapa kuna changamoto ambayo imejitokeza na tukaona sio vizuri tukikosa kuwahabarisha hii changamoto tumeisuluhisha vipi, kwa sababu tunaweza tukatengeneza mshangao au tukatengeneza sintofahamu kwa watazamaji, kwa sababu wanaweza akashangaa mboni huku kupo hivi, huku kupo hivi, mboni hatuelewi hapa katikati kinaendelea nini. Huyu sister ambaye unamuona hapa pembezoni, huyu sister ambaye alicheza scene ya kwanza kabisa wanashuka kwenye gari na baba yake, kuna mahali fulani walikuwa wanatoka. Sasa kuna scene za mbele tena alikuwa amezicheza katika episode ambazo zinafuata katika hii movie. Sasa hizi zile scene ambazo amezicheza za mbele kabisa, hatimaye akawa amepata nyuzuru, akawa ameondoka. Sasa baada ya kuondoka tukaona tusibadilishe story ya tusianze kuchanganya mambo, tukaona ni bora tu tumtafute msanii mwingine aje achukue ile nafasi na series yetu iendelee kama ilivyopangiliwa, kama ilivyokuwa. Hivyo basi kuna baadhi ya scene amezicheza za mbele, nyuma yake ilibidi azicheze, lakini amekuwa ameshaondoka. Kwa hiyo nafasi yake itachukuliwa na sister huyu ambaye sasa hivi, sister njoo. Huyu sister ndo atakuwa ameichukua ile nafasi ya Naira yule wa kwanza. Yeah. Huyu sister ndo atachukua nafasi ya yule Naira wa kwanza, na japokuwa kuna kwa sababu hizi cast zitakuwa zinajichanganya. Hivyo basi kuna sehemu ambayo atakuwa ameenda yule Naira wa kwanza na atarudi Naira huyu. Hivyo basi naomba mtuvumilie, lakini hizi ni changamoto za kazi, ni changamoto za production. Tungependa mtuwie radhi kwa hilo, lakini movie yetu inaendelea kama ilivyopangiliwa, kama ilivyotarajiwa. Asante sana guys, shukrani kwa kunisikiliza. Naomba tuendelee na kazi yetu. Asante sana.
Floating through the night like an anime dream. Colors dance around, painting a canvas unseen. Melodies in the air, whispers of a distant song. Lost in this moment where we truly belong. Radiant moonlight, guiding us through the dark.
Hey, halo. I say, mambo mengi bwana ndugu yangu. Nitakucheki, nitakucheki, nitakucheki. Sawa, sawa, sawa. Basi poa, poa, poa. Haya, sawa, sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani kidogo.
Ya, ya. Na.
Mheshimiwa Mwenyekiti, habari yako bwana?
Safi, salama.
Salama. Sasa kuna ile kampuni yangu ambayo mimi niliwaachia, kuna vijana niliwaachia kule, lakini narudi nakuta kidogo mazingira yapo tofauti na nilivyoyaacha.
Ndio.
Sasa sijaelewa yani shida ni nini na nia yao ni nini. Kwa nilikuwa nataka kuja kuripoti kwako wewe.
Ndio.
Kuna vitendo vingine kule nao vya kihalifu, kuna baadhi ya vitu naona kule havipo, alafu bila hata ya ruhusa, bila hata ya taarifa yoyote. Kwa nadhani itakuwa wamefanyia uhujumu wa wizi.
Sawa.
Kwa nilikuwa nataka kuja kuripoti kwako wewe mwenyekiti, ili mradi niangalie jinsi ya kuwaita wanieleze, la kama atakuwa wamefanya kinyume na utaratibu, basi niwachukulie hatua.
Ndio, sawa. Na mimi nikuahidi kuwa nitalifanyia kazi kwa sababu ni jambo lenyewe kama likihalifu, nafikiri nitatoa oda polisi ili waletwe haraka hawa ambao tunawashuku, taratibu nyingine ziendelee.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Sawa.
Basi nadhani itakuwa vizuri. Naomba unisaidie katika hilo.
Basi haina shida.
Sawa.
Haina haina basi haina shida.
Namba zangu nadhani unazo. Basi naomba tufahamishane mapema sana. Haya, sawa.
Kwa jinsi tulivyoikagua hii nyumba na kwa bei anayohitaji huyo mtu, ni vitu ambavyo vinavyoendana. Mimi naona tumpatie tu hiyo pesa.
Shida yako wewe unapenda kuchukulia vitu hizi. Afu mwanangu mimi kwenye maisha yangu is no fair kwenye manya. Wewe unaona ipo sawa hela aliyotaja na nyumba yenyewe?
Ah, tatizo lako mwanangu, mimi na wewe tunakusana katika vitu hivi viwili. Yaani wewe unaangalia furniture, lakini mimi nachoangalia uimara wa nyumba na vigezo vya nyumba. Usipende sana kuangalia uzuri wa nyumba, angalia ubora wa nyumba jinsi ulivyo. Ila mimi sina neno la kusema tena. Mimi nakusikiliza mwenyewe.
Ah, sio maneno hayo badi. Sasa mimi nawe wageni wa hivi vitu. Ila mimi na engineer wangu wa masuala haya. Kwa hiyo atakuja, atatathmini, afu atatupa mrejesho. Kila kitu kitakuwa sawa.
Habari fundi.
Ah, salama kwema?
Kwema kabisa. Sasa gari yetu kidogo inasumbua, ila ongea kidogo na bosi hapo, kuna vitu turekebishie.
Yeah. Ah, basi sawa. Ah, habari?
Safi, mambo vipi?
Shwari kwema?
Kwema, niambie.
Ah, fresh.
Kama alivyokuambia bwana dereva hapo, unajua kidogo masuala ya usafiri haya.
Ndio.
Na kuna miungurumo miungurumo huko, sasa sijajua kama ni belti zimechoka, kama ni beringi ama ni nini. Sasa nataka kidogo utuangalizie.
Kwani mlio wenyewe ambao unauzungumzia ni huu swi swi unaolia huku mbele?
Ndio. Yaani ukivuta moto au unalia swi, sasa hatujui.
Ah, huu. Hii milio huwaga inatokea kwenye hizi gari na hususan kwa kipindi hiki belti zinakuwa zinasumbua sana. Na kwa bahati mbaya sisi hapa belti tumeishiwa.
Ndio.
Kwa hiyo labda unajua belti sio kitu cha kufa kwa haraka haraka. Kwa hiyo naomba kwa sasa hivi unaweza ukafikia nyumbani, lakini fanya utaratibu tuagize belti kwa sababu hapa tumeishiwa.
Kwa hiyo itachukua muda gani mpaka kuzipata hizo belti?
Mimi naomba labda kama vipi tupeane namba za simu ili mradi kama mambo yako yakishakuwa sawa nikuagizishie au uende mwenyewe ukanunue, nitakuja kuzibadilisha.
Wewe utaifahamu yenyewe?
Nitakupa namba. Yaani nitakupa namba za hizo belti, lakini cha msingi kwanza tupatiane na namba za simu.
Sasa wewe cha kufanya, nadhani wewe ni mzoefu katika masuala ya ufundi.
Ndio.
Sawa eh? Mimi ukinipa namba mimi nitakuwa sijui kama namba hii belti hii naweza nikaletewa belti hapa ya trekta alafu nikaambia ndio yenyewe, itakuwa kidogo changamoto.
Ndio.
Mradi wewe unaifahamu. Wewe fanya mipango yote, namba za simu zangu mimi wewe nitakupatia, dereva wangu atakupatia. Ikishafika lakini isizidi siku 2. Utaagizia kama kutokana na swala lolote la kifedha utaniambia. Lakini itakapofika utanijulisha, aidha utakuja kubadilishia nyumbani kama itawezekana, au utaletewa usafiri hapa.
Basi sawa, haina tabu. Sawa.
Basi haina shida.
Sawa.
Dereva utampa mawasiliano yako alafu mtakuwa mnawasiliana kuhusiana na hiyo tatizo.
Okay, haina shida, haina shida.
Haya, sawa.
Naira. Nei.
Abe.
Njoo. Sasa nenda kwa Sumu ukachukue funguo. Kuna mahali nataka nikutume mara moja. Sawa.
Sawa dada.
Nadhani atakuwa barazani sijui au sehemu ya mapumziko pale.
Sawa.
Vipi sister, inakuwaje?
Safi.
Niambie sister, kuna mpya gani?
Baba akasema unipe funguo ya gari, kuna sehemu anataka kuniagiza.
Okay. Ni hapa.
Basi poa, baadaye.
Poa, kuwa makini lakini eh.
Ah.
Haya, sawa.
Sasa kuna sehemu nataka nikuagize mara moja. Kama unakumbuka kipindi kile tunaenda kuripoti ile kesi kule, kuna sehemu tulipita, kuna fundi hivi tulienda kumwambia masuala ya gari. Sasa nilikuwa nataka umfuate yule fundi, nilikuwa na shida naye, maana nina maongezi naye ya muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji umfuate pale mara moja ili nije niongee naye.
Yule fundi wa siku ile pale njiani baba.
Yule tulimwambia kwamba bana gari yetu inasumbua kidogo, ina milio milio, kwa hiyo nahitaji marekebisho. Yule kama namkumbuka, mfupi fulani hivi, mweupe mweupe hivi.
Mweupe mweupe. Sawa baba, nikuelewa.
Nadhani huwa mara nyingi anapatikana tu pale, huwa anaga ndigi sehemu mbalimbali kwa taarifa nilizokuwa nazo.
Sawa baba, nikuelewa.
Kwa hiyo naomba uharakishe, sawa? Just hurry up.
When she keep me smile, she believe me joy. She bruises this love is real. She's real. We beat my heart, nobody else. Baby, keep me away.
Fundi.
Ah, sister naye.
Ya.
Mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Vipi usafiri umeendelea kusumbua?
Hapana, baba kaniagiza nije kufuata.
Ah, kulikuwa kuna shughuli naifanya lakini basi ngoja chapu tunaondoka.
Poa.
Ah, sawa. Na change nguo dakika 2, sawa?
Sawa.
Ah, sawa.
Hey, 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 hey. Ah, la, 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 la. Hey, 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 hey. La, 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 la. See the effects of finest, effects of finest, see the effects of finest.
Dash, tumefika nyumbani, baba yupo ndani, ngoja nifungulie mlango.
Okay. Sawa, hamna shida.
Dash, ushafungua.
Ah, hivi vitu mimi mwenyewe sina vifahamu.
Basi naomba baba niwaache, mimi naenda kuendelea na kazi zangu nyingine.
Ila andaa mazingira ya msosi kabisa huko.
Sawa.
Maanake muda mwafaka tena unakaribia huu. Sawa sawa. Ah, kijana, karibu.
Shukrani sana.
Jisikie upo nyumbani, kuwa tu uhuru. Haya ndo mazingira ya nyumbani. Karibu sana.
La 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 la. See the effect of violence.